Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel, kuendelea kupata taarifa zote muhimu za burudani. Hii ni The Package. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Alright, tukiwa kwenye msimu huu wa Valentine's, msimu huu wa sherehe za wapendanao na kadhalika, bado unaendelea kupata taarifa zote muhimu. So mwezi huu wote wa pili, wanajua watu wengi wana celebrate msimu huu wa Valentine's. Endelea kucelebrate, lakini maisha pia lazima yaendelee. Okay, now leo niko na mmoja kati ya vijana ambao walifanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini kwenye maisha mi wanawaambia watu zile ups and down lazima ziwepo, ile kupanda na kushuka, lakini leo nina mazungumzo mengi mazuri ya kukaa kimya kwa Beka Title. Ni aje?
Bwana kama kawa.
Mzima?
Mzima, namshukuru Mungu, sijui wewe ndugu yangu.
Mambo yanaendaje? Long time, it's been long times, eh.
Mambo kweli kabisa, long time.
I say, safi sana.
Mambo ni poa kabisa.
Mambo ni pia mkali wa vocal.
Yeah.
Ah. Unajua mi kwenye generation ambao mlikuwa mnakuwa wote kwa pamoja, mimi Beka kiukweli kabisa katika watu ambao ukiwekwa kwenye nini zinaitwa chorus, wewe ni mbaya sana na bado ubaya wako uko pale pale.
Chorus. Yeah. Yeah.
Ya, kuna mtu mwingine ukimpa nyimbo nzima hawezi kuifanya vizuri, lakini ukimpa chorus lazima ataua vibaya sana. Na wewe umezaliwa kwenye ile R&B kabisa kabisa ile ambayo mimi naifahamu mimi.
Yeah. Kweli.
Ni aje?
Poa mwanangu.
Unaamini kwenye kile ambacho nimekizungumza hapa?
Kwamba nikiwa mwenyewe nikifanya na kuwa sokali.
Ano, sijasema kwamba ukiwa wewe mwenyewe ukifanya inakuwa sio kali, lakini ni mtu mbadi kwenye swala la kwenye chorus.
Chorus, yeah, kweli.
Yes. Au hujawahi kupokea comment kama hizi?
Nyingi, ya nyingi sana, ya nyingi. Kwa hiyo naweza nikasema yani kwanza ni bahati kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu sio wote ambao wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema pia mimi mwenyewe najua ni mkali, na mara nyingi sana yani haipiti miezi miwili lazima niingie studio nipige chorus na mtu. Kwa hiyo naweza nikasema iko pia na appreciate, na maana watu wananifuatilia, watu wananipenda, wananikubali, kwa hiyo na mimi siwezi kukata tamaa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi utakuwa kwenye industry una miaka mingapi kwenye game?
Kwenye game, yani kwenye game rasmi kabisa nilianza 2009.
Yeah. All right.
Ndio nilipoanza kusikika, yani kusikika 2009, 10, 10, 11, 12 nikaa lebo Key Records, lakini hatukufanya vizuri kwa sababu promotion ilikuwa sio nzuri. Ilipofika 15 tena nikaa niko kwenye management nikafanya vizuri, tukatoa by Coco na kina Shebi Love pale, zikaenda zikafanya vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema na almost kama miaka 10 na ngapi hivi, 13, 14.
Yeah. Oh, miaka 13.
Yeah.
So kwa miaka 13 ni kwamba tayari una experience kubwa ya kutosha na unajua mifumo jinsi ambavyo ilivyo.
Yeah.
Leo hii ukipata bahati ya kubadilisha mifumo kwa hiyo miaka 13 ambao umegain kwenye game, kwa maana ya kwamba ili kusudi watu ambao tayari wameshadumu kwenye hiyo miaka 13, unaweza ukabadilisha mambo gani muhimu hususan kwenye industry yetu?
Kuhusu muziki,
Yeah. Kwenye mifumo ya uendeshaji na kadhalika, ambao wewe umeona kwa hiyo miaka 13 ukiwa nyumbani kwako unaenda kila siku, unaenda unarudi, unaenda unarudi, lazima utajua okay, sawa, mimi labda mwaka huu nitajaribu nibadilishe furniture, mwaka huu nitajaribu nibadilishe rangi ya nyumba na kadhalika kwenye hiyo safari.
yani tangia nilivyoanza amebadilisha vitu vingi, namshukuru Mungu. Kwa hiyo naweza nikasema mafanikio, haiwezi kusema kila umepata sijui nini nini, hamna.
No, not mafanikio kwenye game. Let's say kwenye mziki.
Kwenye muziki niseme.
Kwa mfano, nafikiri labda hujanielewa vizuri. Tulianza labda na CD, sasa hivi tuko kwenye digital, kidijitali.
Ndio kabisa.
Na mzungu akaamua kutubadilishia kutoka kwenye zile audio za kusikiza kwenye cassette kwenda kwenye CD, kwenye CD kwenda kwenye mifumo ya kidijitali, kwa maana ya kwamba kwa hizo platforms, kwa maana ya kwamba mtasikiliza mziki on YouTube, mta download kwenye application, mtafanya hiki na hiki na kadhalika.
Digital platform.
Kwako wewe unahisi unaweza kuleta mabadiliko ya namna gani? Kwa namna yoyote ile.
Yani sijaelewa bado, yani mabadiliko, yani kubadilika kisanaa.
Kisanaa, yes.
Kwa mfano nikiwa bana management au ndo sivuzungumzia hivyo?
No, in general. Kwa mfano, uko kwenye game kwa muda mrefu na Kuna vyombo ambavyo vinasimamia BASATA na kadhalika.
Yeah.
Unahisi kuna kitu gani ambacho kinaweza kuletwa kikaleta kidogo mabadiliko kwenye industry?
Yeah, sawa, nimekuelewa.
Yeah.
Naweza nikasema usimamizi pia bado kwenye watu wa BASATA huko COSOTA sijui bado kuna mambo yale ya kizamani, nisiongee uongo. Watakiwa wawekwe vijana ambao wamesomea hivyo vitu na watu ambao wanafuatilia mziki wote kwa ujumla wanaojua. Lakini pale naona utaratibu bado, na ndio maana hata wao wenyewe hawajui tufanye nini, yani hawajui wafanyeje mpaka mziki wetu uweze kufika mbali, kwa sababu sisi tunawategemea wao na wao wanatutegemea sisi. Hakuna kwanza kuna kitu ambacho kinaniuma wao kama sasa hivi wameangalia sana kwenye kukosoa nyimbo.
Okay.
Video hii mbaya ifungiwe, nyimbo hii mbaya ifungiwe. Sasa ile unaua mziki. Yani wanatakiwa uangalia ni, yani sijui nikwambieje. Wao wanatakiwa wasimamie haki zetu, wahakikishe wasanii wanapata haki zao na watu wanapata yani pesa kwa ujumla. Lakini kama kuna kumbuka kipindi Professor J alishawahi kuwauliza wale BASATA, walisema kwa mwaka mzima wao wanakusanya milioni 22. Na sio kweli kwa mwaka mzima watu kama wale BASATA kwenye makusanyo ya wasanii wanakusanya milioni 22, kwa sababu nyimbo zinapigwa mabaa, zinapigwa clubs, zinapigwa radio, zinapigwa TV. Why inakuwa na wasanii wako karibia elfu ngapi?
Kwa maana ya kwamba mifumo ya uendeshaji bado haiko sawa.
Bado.
Na unahisi mifumo hii iwekwe kwenye aina gani?
Nafikiri naomba
Kwamba tuifanye iwe kidijitali ili kusudi mapato yawe mazuri zaidi, ama inakuwaje? Kwa sababu tayari iko kidijitali.
yani ipo kidigitali lakini bado kuna uzamani, yani mle ndani vitu vinaendeshwa kiroko sana. Sijajua wana matatizo gani, kwa sababu wao inabidi, yani naweza nikasema pia serikali nayo inabidi itolee sana macho. Kuna waziri wa sanaa inabidi ajue anafanya nini, akae na wadau wa muziki tofauti tofauti. Leo wa Nigeria wenzetu wanatushinda, wanakuambia kwamba wanawekeza hela nyingi sana kwenye muziki kuliko kwenye masomo. Umeona, na wanapata hela kwa sababu huko kwenye digital platform pia panahitaji promotion. Yani kuna vitu vingi inabidi wakae wajue wafanyeje. Bongo Flava haijaanza leo, afu watu kibao sasa hivi wanatupita. Kwa hiyo yani naomba viongozi wetu wa BASATA na Wizara ya Sanaa wakae chini wajue wafanyeje jinsi ya kuwasimamia wasanii. Wasanii wawe na thamani, wasanii wa Tanzania wanaonekana maisha yao ya kawaida. Hata ukienda nchini Kenya inaonekana wasanii wa Bongo hawana hela.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Umeniambia ulikuwa kwenye tour na Nairobi hapo, umefanya media tour na kadhalika.
Yeah.
Nini ambacho kimebadilika ambacho unakiona pengine labda huko hakuna?
Kwanza kimebadilika kutoka kwangu mimi. Kwanza sasa hivi nimekuwa sio msanii tena wa Tanzania, mimi ni msanii wa dunia na msanii wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu nimejifunza vitu vingi, uendeshaji wao wa muziki kule, game yao inavyoenda, usimamizi wao, yani watu wako serious. Yani sio swala la kawaida. Yani naweza nikasema kwanza serikali yao pia inatoa macho kwenye muziki, kwa sababu imejua wasanii wanapata kipato kupitia pale.
Okay.
Kwa hiyo yani msanii wa Kenya hauwezi kudhulumiwa. Ndio unaweza kudhulumiwa kidogo, lakini pesa unaiona, tofauti na msanii wa Tanzania. Kwanza Kenya wasanii huwezi kukutana nao bar wala club.
Okay.
Sisi huku tunaishi kwa ujamaa sana, mazoea mengi. Beka Title nimemwona pale, sio wapi. Kwa hiyo naweza nikasema inabidi tupambane.
Okay.
Kwa muziki kwa sasa hivi tumewapita. Wanasikiza sana nyimbo zetu Kenya, Nairobi wanasikiza sana nyimbo zetu. Na wao wenyewe wanakubali kwamba kwao hamna, wasanii wao sio wakali, ila kipesa, kimaendeleo wametupita.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo mifumo yao ya uendeshaji wa hii biashara ya muziki iko vizuri na usimamizi uko vizuri.
Iko vizuri. Usimamizi kabisa.
Kwa hiyo kwamba ile oya oya ina ushikaji imekuwa ni ujamaa ndio ambao unatusababisha sisi kuleta hali ya umaskini kwa wasanii.
Maskini mtu kuchukulia poa tu, haloi kawaida. Sasa ile haitakiwi.
Okay, sawa sawa, hiyo nimekupata vizuri zaidi.
Yeah.
Alright, so far unaamini mambo yanaendaje lakini na hapa katikati nilikuona uko kimya kidogo, na niwe ni mtu wa ukimya alafu baadaye pengine unakuja kuibuka zaidi.
Yeah.
Ukimya huu waga unasababishwa na nini?
Hii sometimes changamoto za vipato, majukumu mengi, afu ukicheck sasa hivi nakuwa sina management muda mrefu, kwa hiyo najiendesha mimi mwenyewe na timu yangu, my brothers tofauti wanakuwa wanakupa support. Kwa hiyo unakuwa unapata hicho kidogo, unapambana, uwezi ukakaa kimya. Ukakaa kimya sana, kwa sababu ukikaa kimya sana nao pia unapotea kabisa. Kwa hiyo mimi inaweza kapita labda miezi miwili, lakini lazima niachie nyimbo.
Okay.
Hata kama itofika pale, lakini najua kabisa mashabiki zangu wanafuatilia, Beka Title bwana kaachia ngoma. Nimeenda kuliko kukaa ile kimya. Unapokuwa unakaa kimya ndo unazidi kudidimia na kupotea kabisa. Mimi namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu kuna watu walipo wanatamani wawepo nilipo mimi hapa. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu kikubwa. Yeah.
Alright.
Kuna ile kuto kukubaliana labda pengine na hali.
Yeah.
Kwa maana labda pengine ulikuwa unaingiza kiasi fulani cha fedha alafu labda kipato kikawa kimeshuka sana, ama game labda pengine ikayumba. Kuna kipindi biashara inaweza ikawa ni nzuri, kuna kipindi biashara inaweza ikawa ni mbaya, lakini kwa wasanii wetu baadhi wao biashara ikishakuwa mbaya ama umeyumba kidogo kwenye maisha, wengi wanakuwa ni kama vile wananyoshea watu vidole na kadhalika na kadhalika.
Bye, yeah.
Kwako wewe unaionaje hii?
Mimi naweza nikasema uelewa tu wa mtu, kwa sababu wewe kama mwanzo ulikuwa juu ukahiti vizuri, ukawa unapata pesa nyingi, kwa hiyo inabidi pia ujue umedrop sasa hivi, inabidi ujue mwanzo hivi nilifanyaje. Tuliza akili. Wasanii wengi wa Bongo waga wanapagawa, yani mtu kwa sababu mtu mwingine kishazoea kusimamiwa na wadau. Kwa hiyo kuna muda anajisahau, yani unajisahau. Unajua kuna wasanii ambao wametoka kwa haso zao wenyewe na kuna wasanii wametoka chini ya mikono ya management. Hao ni watu wawili tofauti. Kwa mfano mimi nimetoka kwenye haso zangu mwenyewe. Baada ya kupata jina, baadaye ndo nikatafutwa na management. Kwa hiyo hata kama nisipokuwa na management, njia zote kona zote nazijua. Kwa hiyo siwezi kupata stress kwa sababu najua muziki unahitaji nini, najua natakiwa nifanye nini.
Okay.
Bora nikae hata miezi 6 sijatoa nyimbo au 7, lakini najua nikitoa nyimbo kali, video kali, audio kali, kuliko kwanza kumuonyeshea Aloi bwana umetubania, si nani katubania. Kumbe wewe ubaniwi, ni wewe tu mwenyewe na mindset yako ulivyokuwa, muziki wako unavyouendesha. Kwa hiyo naweza nikasema ni kujielewa tu kwa mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, hapo nimekupata. Leo niko na Beka Title ni msanii wa muda mrefu sana, kama jinsi ambavyo umesikia kwamba ana zaidi hiyo miaka 13 kwenye industry. Kwa hiyo amegain baadhi ya mambo fulani fulani. Alright. So mbali na music, una biashara zako zingine tofauti kidogo ambazo una
Yeah, kuna kipindi nilikuwa nauza nguo, brand zangu na kila kitu, kuna muda mambo yakayumba nika stop, lakini narudi tena na brand mpya za BOB Micharazo, kuna brand nyingi tofauti. Kwa hiyo ndo tuko kwenye utaratibu.
BOB Micharazo bado ipo,
Na BOB Micharazo ipo, lakini kila mtu anakuwa anafanya mambo yake.
ambayo ilikuwa ni kina nani na nani, nikumbushe kidogo.
Kupo Mr Blue, alikuwepo Nyandu, kulikuwepo kuna Gaza, kuna Uswege, kuna Babi MC, kuna Wakisela. Yaani ipo sema majukumu ya kifamilia watu wanakuwa kidogo, kila mtu anakuwa na mambo yake.
Aha, alright. Mr. Blue bado yuko BOB?
BOB yupo, lakini kwa sababu watu wanaona tufanye kazi, lakini huwa tunakutana na tunaonana na tunaongea vitu vingi. Lakini kwa sababu muona hamna tena ule umoja kama wa mwanzo wa kutokufanya collab nini, watu wanaona BOB imekufa, lakini hamna.
Alright.
Yeah.
So umetazama wimbo ambao umefanywa mapozi Diamond, Mr. Blue pamoja na nani yule mwingine, J Melody.
JMR. Yeah.
Umeona ni Blue yule yule wa kipindi kile ama kuna mabadiliko makubwa kidogo?
Kwa mimi nilivyoona
Yeah. Tunani kwanza
ni unajua kila kata mtoto anakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo ameswitch, yani yupo yule wa zamani na yupo yule wa sasa. Kwa hiyo amepata kitu fulani hivi kizuri. Ngoma imekuwa kali, wamejitahidi
wazo unalionaje?
la kwao wao.
Wazo la Mondi kuwachukua wote Jay Melody pamoja na Blue?
Kwanza nimpongeze Monde, wazo zuri, alafu kingine Monde ashatambulika sana mataifa mbalimbali. Kwa hiyo alitakiwa awe na watu wake. Ukimtoa Monde kuna nani? Wakichekia Monde katoa nyimbo mpya na Mr Blue na Jay Melody. Na imani Mr Blue kwa anajulikana, lakini kwa sababu kafanya nyimbo na Monde na Jay Melody wameenda mbali zaidi. Kwa hiyo sasa hivi unajua kabisa Tanzania kuna kina Jinako kwa sababu kapiga naye Komando kama hivi Jay Melody na Mr Blue. Kwa hiyo nikasema ni opportunity kwao, inabidi sasa na wao waongeze speed na juhudi, ili kwa sababu wasanii wa Bongo Flava huko baadhi ya nchi duniani wanajulikana ni wachache sana. Utasikia tu Harmonize, Alikiba na Diamond.
Yeah.
Mimi hicho kitu waga kinaniuma sana. Na Bongo kuna wasanii wakali. Kwa hiyo kitu anachokifanya Monde ni kitu kikubwa na ni kizuri.
Okay.
Yeah.
That's right. So what next? Mara tu baada ya kufanya media tour, najua umepitia radio station tofauti. Ulienda radio gani? Radio Maisha?
Nimeenda Radio Maisha, nimeenda 9.6, nimeenda Radio Citizen,
Okay. Ah, kwa Mzazi Mtuva.
tumeenda Tuva bwana ni mtu peace sana yule brother, ni mtu wa kipekee, ni mtu ambaye ana moyo safi, ana support washikaji.
Mzazi Mtuva ni mtu wa namna gani?
Yaani ukiwa na kipaji, nimeona hata juzi hapa Magix Enga alipotea kwenye ramani ya muziki Kenya. Kwa hiyo amejaribu kumweka sawa na kweli mchizi sasa hivi karudi yuko studio. Kwanza akasema jamani, mtu ana roho safi, Mwenyezi Mungu amsimamie na roho yake ile.
Nani alipotea?
Magix Enga yule producer wa Kenya. Kuna muda kama
Bali na hapo kuna artist mwingine ambaye ni yes, mpaka kuna kipindi akawa ameenda wanafanya shughuli za ujenzi.
aliyumba yumba kuna muda hivi.
Is it jua kali? Not is it jua kali?
Ngoja nitakumbuka.
Yeah.
Nitakumbuka alafu nitakwambia.
Kwa hiyo naweza kusema Wakenya wana love pia ya ukweli, wanatupenda Watanzania. Kwa hiyo naweza nikasema si tupambane muziki wetu uweze kufika mbali zaidi.
Okay. Lakini unahisi ya kwamba mbali na hizi Kenya kupata kuwapa airtime kubwa wa Tanzania kwenye mziki wao, kwenye mziki, I mean, mbali na Kenya kutupa airtime sana kwenye mziki wetu sisi wa Tanzania, kwenye upande wa kuwapa hizi airtime kwenye radio pamoja na TV station media, haihisi kwamba inatengeneza kidogo kwamba beef kidogo kwa wasanii pamoja na media za Kenya, kwa wasanii wa Kenya?
Yeah. Wetu. Hapana. Wao wenyewe Wakenya wapendi wasanii wao, vitu vyao wanaimba vinasema ni vya uongo. Unajua Kiswahili chao Wakenya kidogo wanasumbua. Kwa hiyo wanapenda sana muziki wa Tanzania na Wakenya wenyewe wasanii kule toki angalia kina Otile Brown, kina Masauti wanakuja Bongo wanafanya collab na kina Rayvanny, kina nani.
Yeah.
Kwa hiyo ili mradi tu kuchanganya ladha ili muziki wao pia usiweze kupotea.
Yeah.
Lakini wanatukubali sana Tanzania kwa sababu wanasema wasanii wa Tanzania wakiimba unawaelewa wanachokiimba.
Okay.
Lakini Mkenya anaweza kaimba, hata mimi tukaplay hapa ngoma ya Kenya ya mgenge mmoja hapa, tukawa tunajiuliza mara hii neno gani, hatuelewi. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuelewa lugha yao.
Okay.
Na ndio maana hata ukimsikiza Nyashinski, ukimsikiza nani yule nani Khaligraph, Masauti na Otile, unaweza kuwasikiliza kwa Kenya kwa sababu wana tune ambao ukisikiza kidogo unawaelewa.
All right. Sawa sawa. So Beka, kitu gani ambacho sasa hivi kinafuata kwako in this 2024? At least leo tumejikumbushia mambo muhimu sana ambayo pengine mtu akiwa anatazama sasa hivi anaweza akaelewa nini ambacho tunakizungumza. All right.
Kitu kinachofuata naweza nikasema ni project, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaachia album pamoja mimi na Jay-Z wa Bongo Jigalo, kwa hiyo iko mbioni kuachiwa. Na kingine pia weekend hii nafanya video yangu nyingine kwa watu wakae mkao wa kula kwa ajili ya project. Zinakuja nyingi tu.
All right.
Yeah.
Okay. Leo nilikuwa na Beka Title, ni msanii wa kizazi kipya Bongo Flava, zaidi ya miaka 13 kwenye game, na umesikia kile ambacho amekizungumza hapa ndani na tumepata experience kidogo, tumeshare knowledge yeye pamoja na mimi pamoja na Beka. Alright, mimi naitwa Aloy Sazia, unaweza ukanifollow kwenye Instagram, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Have a nice day.